Bado tukiwa tumesalia katika afya, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile amewaagiza waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha wanatekeleza maelekezo ya serikali ya kuwa luninga zote zilizopo hospitalini kutoonyesha vipindi vya tamthilia, michezo na miziki, badala yake kutakiwa kuonyesha wagonjwa vipindi vya elimu ya afya. Taarifa kutoka Dodoma inasomwa na Oliver Nyeriga.
Dkt. Ndugulile ametoa maagizo hayo mbele ya wakuu wa idara mbalimbali wa hospitali ya mkoa wa Dodoma baada ya kutembelea na kuangalia changamoto wanazokabiliana nazo wagonjwa na huduma zinazotolewa katika hospitali hiyo.
Nimepita jengo la bima, nimekuta hamna vyandarua pamoja na jengo lile la mama na mtoto. Serikali hatuna uhaba wa vyandarua, tunavyo vingi sana. Sasa tuweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba majengo yote ndani ya hospitali yetu hii ambapo wagonjwa wanalala, vyandarua vipatikane ndani ya wiki 2 kuanzia sasa.
Mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ernest Ibenzi amesema changamoto zilizopo katika hospitali hiyo ni pamoja na ubovu wa mashine ya X-ray na pia kupokea wagonjwa wengi kwa wakati mmoja, huku baadhi ya wagonjwa wakieleza changamoto ya gharama kubwa ya dawa.
Ile changamoto bado zipo, tunapata shida kidogo. Moja wapo ni wingi wa wagonjwa ambao wanafika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ni hospitali pekee ambao nadhani inaongoza kupokea wagonjwa wa msamaha katika mkoa wetu, hospitali za hapa mjini.
Hakuna daktari ambaye anatudai hata 100 ya vocha wala nesi ya vocha, isipokuwa tu ambacho naomba mpeleke mamlaka husika mambo ya madawa. Madawa yote yapo. Gharama za madawa.
Na tunazidi kukumbushwa kwamba afya ni taji, hakuna aijuaye isipokuwa mwenye maradhi. Tunaendelea na taarifa zetu ndani ya EATV saa 1. Asante.